Huyu dada anaitwa Tasha. Leo Tasha anamfuma mpenzi wake Kelvin, yuko na bibie mwingine. Bibie Tasha ni wakishua kinoma na anamlipia kila kitu Kelvin, lakini Kelvin hii leo yuko na huyu dada mwingine. Bibie Tasha akaamua kuondoka zake. Basi bibie Tasha anakuja kutengeneza mahusiano na huyu mshikaji, lakini huyu mshikaji anatokea maisha magumu kinoma, na huyu mshikaji anaitwa Duke. Basi Duke anakuja kumuonesha surprise bibie mazingira ambayo anaishi. Oya, ni bonge moja la uswahilini, halafu na huyu dada ni wakishua kinoma. Sasa ile mshikaji anamuonesha hapa ndio magetoni. Oya, dada anaona, basi alishangaa kinoma unaambiwa. Lakini dada akamwambia huyu mshikaji Duke anampenda hivyo hivyo. Dada ni wakishua kinoma, anakuja kumpenda huyu mshikaji kwenye haya mageto mabovu kinoma. Fulu mchezo mzima huu hapa, utazame. Mambo vipi? Mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe na usisahau kutaudi on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha umbea wako kwenye comment, changia topic ya leo, dondosha comment yako. Eti ikitokea umepanda daladala lakini kondakta akasahau kukudai nauli, je, utamkumbusha? Dondosha comment yako. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi bana, filamu inaanza. Huyu dada anaitwa Tasha na huyu mshikaji anaitwa Duke. Duke anamuonesha surprise bibie, hapa ndiyo magetoni. Mara ghafla dada anashangaa kinoma, manake huyu mshikaji anaishi maisha magumu hadi sio poa. Imekuwaje? Dada alijua mshikaji wa kishua kwa sababu dada ni wa kishua kinoma. Dada anashangaa kinoma. Na turudi nyuma kwenye filamu tujue ni nini ambacho kimetokea. Basi huyu dada Tasha alikuwa na mpenzi wake na huyu mshikaji anaitwa Kelvin. Alikuwa analipiwa kila kitu na Tasha, lakini leo Tasha kamfuma Kelvin, anachepuka na bibi Tasha akaamua kuondoka zake. Basi bibi Tasha anakuja kwa rafiki yake akiwa na mawazo kinoma, na huyu rafiki yake anaitwa Sofia. Basi Sofia anamfariji Tasha na Sofia anampa pole, lakini bibi Tasha ana maumivu kinoma, anasema napandisha zangu juu naenda kulala. Lakini baada ya kuja chumbani kuna picha za Kelvin na Kelvin amemuumiza kinoma Tasha. Basi Tasha anakosa usingizi na Tasha anaumia kinoma, yani janaume hili sijui nilifanyaje ili baba. Basi Tasha anakamata hii picha anakuja kuichoma moto, hataki ujinga kabisa. Bibi Tasha anaichoma hii picha moto. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, mara ghafla mlango unagongwa hapa nyumbani kwa Tasha, ikabidi anyanyuke kwenda kufungua mlango. Kumbe ni huyu mshikaji Kelvin amekuja kumwomba msamaha, lakini bibi Tasha hataki kabisa kumuona Kelvin. Bibi Tasha hataki kabisa mazungumzo. Basi na huyu bibi Sofia anakuja, wanamtimua Kelvin, toka hapa shenzi wewe. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Haya ni mazingira ambayo huyu dada anafanya kazi. Basi dada hii leo Tasha anakuja kusoma ripoti hapa, na basi dada Tasha anasoma ripoti vizuri kinoma, watu wanampongeza kinoma, na pana huyu mchizi anafurahia kinoma, na watu wanampongeza kinoma bibi Tasha. Basi baadaye Tasha anaondoka, anakutana na huyu mshikaji anajitambulisha kama Duke. Amependa kinoma huyu dada alivyokuwa anasoma ripoti. Basi Duke akampa dada business card ili dada amtafute huyu mshikaji Duke, lakini huyu dada akabeba namba ya huyu mshikaji na huyu dada Tasha akaondoka zake. Basi baadaye bibi Tasha anarejea magetoni, yupo na rafiki yake huyu dada Sofia, lakini Tasha ni kama vile hayuko sawa, na Sofia anamwambia hebu Tasha jaribu kuwa sawa, na siku zikaendelea kusonga mbele. Basi wako mtani hawa wawili kati ya Tasha pamoja na Sofia. Mara ghafla kuna hii gari inakuja, basi wakapewa lifti kati ya Tasha pamoja na Sofia, wanazama kwenye gari, lakini bibi Tasha ni kama anahofia kinoma hivi. Basi wakaja kuletwa mpaka magetoni na huyu mshikaji akaomba namba ya huyu dada Sofia, na basi baadaye Tasha pamoja na Sofia wanarejea nyumbani, wanapata chakula. Basi bibi Tasha usiku akiwa amelala, simu yake inaita namba ngeni. Bibi anaogopa kinoma kuokota simu, lakini baadaye bibi Tasha akaamua kuokota simu, na baada ya kuokota simu huyu mshikaji hamuelewi, sijui hata anazungumza nini. Basi bibi Tasha akaona huyu ananipotezea muda tu, mimi hata sijui nani. Kumbe yule mshikaji aliyopiga simu alikuwa ni huyu mshikaji, ni mshikaji Duke. Basi Duke anampenda kinoma Tasha, na ile namba ya Tasha amepata kwa huyu dada Sofia, lakini anamwambia rafiki yako nimempigia simu hata hajaongea vizuri na mimi, hebu kanifosie basi nimpate rafiki yako Tasha. Na huyu dada Sofia akamwambia haina noma. Basi dada Sofia Akabadilishana namba na huyu mshikaji Duke ili amwelekeze Duke dada Tasha anaishi wapi. Basi wakaachana hivyo. Siku inayofuata bana, mlango unagongwa. Yule mshikaji Duke amekuja kwa Tasha. Bibi ya Tasha anajiuliza, huyu mshikaji kajuaje sehemu ambayo unaishi? Ikabidi amfungulie. Lakini huyu mshikaji kajuaje? Nani kamwambia? Basi mshikaji akamwambia kamletea surprise bibie wapate chakula kwa pamoja. Na basi kweli kati ya Tasha pamoja na Duke wanapata chakula kwa pamoja, halafu wanafurahia kinoma hapa mjengoni. Na basi baadaye usiku bibi Tasha analala. Siku ambayo inafuata bibi amerequest, lakini taxi inachelewa kinoma. Mara ghafla inakuja hii gari, na hii gari ni huyu mshikaji Duke. Anasema anataka kumpeleka dada Tasha, lakini Tasha anagoma, anasema tayari amesha request, anasubiri gari na Tasha anaondoka. Basi baadaye bibi Tasha anakuja kugundua kumbe aliyompa namba na address yule mshikaji Duke ni udada rafiki yake Sofia. Basi Tasha anakasirika kinoma, anaenda kulala. Basi lakini ile anakuja kulala anajihisi kama yupo na Duke, lakini kumbe hii yote imekuwa ni njozi. Huyu dada Tasha anaota. Basi baadaye bibi Tasha ikabidi amwambie rafiki yake Sofia kwamba ameota ndoto, anajihisi kama yupo na Duke, na Sofia anamwambia Tasha, unajua nini, we Duke unampenda ila unajizuia tu. Basi baadaye mshikaji Duke akawa anapiga simu za usiku kinoma kwa huyu bibi Tasha, wanazungumza na baadaye akamwandalia surprise. Basi leo bibi Tasha anashangaa kapigiwa simu, na hapa ni siku yake ya kuzaliwa bibi Tasha. Huyu mshikaji Duke na kumkaribisha pande hizi ili bibie asherekee siku yake ya kuzaliwa. Basi kuanzia siku ile wakatengeneza wanafurahia tu, na usiku wanazungumza kinoma na simu. Basi wanakutana kwenye mgahawa na wanaendelea kuwa karibu, wanapata chakula kwa pamoja. Basi Duke pamoja na Tasha hao wawili wakaendelea kuwa karibu, wanafurahia kinoma unaambiwa. Rafiki yake Sophie anamwambia Tasha, vipi, itakuwa tayari mshapendana na Duke. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, lakini bibi Tasha ana wasiwasi kinoma, manake hamjui kabisa huyu mshikaji Duke. Lakini Duke anaendelea kutengeneza ukaribu kinoma na huyu dada Tasha, na Duke anamjali kinoma huyu dada Tasha hadi sio poa. Basi Tasha anakuja kumwambia rafiki yake Sofia, embu amchunguza Kelvin, manake Tasha ashaanza kumpenda tayari Duke, na hawajui Duke anakaa wapi. Si kati ya Tasha pamoja na bibi Sofia ikabidi wapange mpango wamkaribishe Duke, na baada ya kumkaribisha wakague simu ya Duke ili wajue Duke anaishi wapi na anafanya kazi gani. Basi kweli, basi mshikaji Duke akakaribisha kwa Tasha hii leo kama surprise, na mshikaji anafurahia kinoma. Kumbe Tasha anataka kumchunguza Duke. Basi bibi Tasha anakuja kuzungumza na Sofia kwamba ngoja nikamwandalie chakula halafu utakagua simu yake na Kelvin. Basi kweli huyu mshikaji Kelvin yuko anapata chakula na huyu bibi Tasha, na huku upande wa pili huyu dada Sofia anakuja anakamata simu ya Kelvin ili aende kukagua, mshikaji Kelvin akiwa haoni. Basi dada Sofia anakagua simu kinoma ya Kelvin ili ajue Kelvin ni nani, lakini sasa password haijui. Basi baadaye bibi Tasha ikabidi aje kwa Sofia ili amsaidie kukagua, lakini sasa password hawaijui, wanahangaika kinoma. Na huku mshikaji ameshamaliza kula ili basi aende pale akabebe simu yake alipoacha simu. Sasa anashangaa mbona simu yangu haipo? Nani kabeba simu yangu tena? Na ile kutafuta simu yake anakuja kumfuma, kumbe bibi Tasha pamoja na huyu dada Sofia walikuwa wanakagua simu yake, na huyu mshikaji Kelvin amewafuma. Kumbe Tasha pamoja na Sofia walikuwa wanamchunguza Kelvin. Basi baadaye mshikaji Kelvin anakasirika kinoma, kwa nini Tasha alikuwa anakagua simu yake? Na baadaye mshikaji Kelvin anamwambia Tasha, mimi naondoka zangu. Na basi kweli huyu mshikaji Kelvin anaondoka zake, anamwacha Tasha. Kelvin amekasirika. Sasa huko Tasha anamwambia Sofia, umeniponza. Sofia ndio amemwambia tumkague Kelvin, ona mpaka sasa hivi tayari Kelvin kashaondoka kwa sababu yako Sofia. Basi siku kadhaa baadaye huyu dada Tasha anapigiwa simu na Kelvin, na Kelvin anamwambia Tasha, Tasha, nahitaji kwenda kukutambulisha kwetu uone sehemu ambayo unaishi. Najua ulikagua simu yangu ili ujue mimi huwa naishi wapi. Basi bibi Tasha alifurahia kinoma. Basi bibi Tasha alifurahia kinoma, unaambiwa kesho ataenda kutambulishwa nyumbani kwa kina Kelvin. Basi kweli leo Kelvin wanakutana na Tasha, ile tayari kabisa Kelvin kwenda kumpeleka Tasha mazingira ambayo Kelvin anaishi.
Basi kweli bibi Tasha anaondoka na Kelvin, na basi bibi Tasha anakuja kuletwa mazingira ambayo Kelvin anaishi na amefungwa kitambaa. Bibi Tasha haoni. Kelvin anamfanyia surprise bibi Tasha. Oya, kumbe huyu mshikaji anatokea geto bovu kinoma, yale maisha ya kitajiri. Huyu mshikaji Kelvin kumbe alikuwa anaigiza na anakuja kumuonesha bibie kama surprise. Basi ndio ile anamtoa kitambaa, basi dada anashangaa kinoma, unaambiwa ha, jamaa anasema mimi ndio naishi hapa. Dada anashangaa geto bovu kinoma. Basi bibi Tasha anamuuliza mshikaji, kwa nini haukunambia? Bibi Tasha analia kinoma, na huyu mshikaji anasema haya ndio maisha yangu. Basi bibi Tasha anasema kwa nini haukuniambia ukweli? Basi mshikaji anamwambia bibie alijua atamwacha kama angemwambia huyu dada mshikaji Kelvin ni maskini. Dada anasema hapana, ungeniambia hivyo hivyo. Lakini mshikaji anasema nilikuwa nahofia ungeniacha. Na lakini mshikaji Kelvin anamuomba msamaha kinoma dada Tasha, anamwambia sikia Tasha, mimi nakupenda, nilikuwa naogopa kuambia mimi ni maskini, nilijua utaniacha kwa sababu mimi nakupenda kinoma Tasha. Lakini Tasha akamwambia baby, usijali, mimi nakupenda hivyo hivyo. Basi Tasha akamkumbatia mshikaji Kelvin na Kelvin alifurahia kinoma. Basi bibi Tasha ni wakishua kinoma, lakini amekubali kuishi na huyu mshikaji kwenye maisha magumu kinoma. Ameshakubali ataishi na huyu mshikaji hapa magetoni. Basi bibi Tasha ikabidi akubali kulala na huyu mshikaji magetoni, na anakamata laptop yake ile tayari kabisa kuendelea kufanya project. Siku inayofuata asubuhi, basi mshikaji Kelvin akiwa amelala, lakini ile akiwa amelala anasinduka na mara ghafla anashangaa huyu dada Tasha hayupo. Basi mshikaji akawa sasa, dada kanikimbia nini? Kauna maisha magumu Tasha. Tasha uko wapi? Tasha umenikimbia kwa sababu unaishi ghetto, maisha magumu kiasi hiki. Tasha umeenda wapi? Lakini kumbe Tasha alikuwa ameenda kuchota maji, na basi Tasha anarudi na ndoo ya maji. Tasha ni wakishua kinoma, lakini kaenda kumchotea maji mshikaji. Basi baadaye bibi Tasha anakuja kurejea na maji kwa mshikaji, na mshikaji anampokea bibi Tasha. Basi mshikaji anamwambia nilijua umeondoka, lakini bibie anasema nilienda kukuchotea maji. Dada anamwambia anampenda kinoma huyu mshikaji Kelvin. Basi hapa magetoni maisha ni magumu kinoma, lakini huyu bibi Tasha hajali, kampikia chai mshikaji na hao wawili basi wanapata chai kwa pamoja, wanaburudika na bibi Tasha karizika na mshikaji. Maisha ni magumu kinoma hapa magetoni. Na basi ile baadaye mshikaji anafurahia tu na bibie, maisha magumu kinoma. Dada anafurahia kinoma na mshikaji wakiwa pande hizi wanaburudika. Basi dada anaenda kutafuta kuni na baadaye wanaandaa msosi. Maisha ni magumu kinoma, lakini dada Tasha karizika kana huyu mshikaji, na baadaye wanapika, wanakula, wanafurahia tu. Yani dada katoka ushuani anaishi na huyu mshikaji magetoni. Basi unaambiwa hawa wawili walikuwa wanafurahia kinoma, maji wanaenda kuchota wote, kila kitu wanafanya pamoja. Yani ile penzi ilikuwa ni fulu mahaba. Basi wanabebana. Oya, hawa wawili walikuwa wanafurahia kinoma kati ya Kelvin pamoja na Tasha. Basi ilikuwa ni fulu buruda tu. Basi wakija huku mtoni ni fulu michezo kama yote. Oya, ilikuwa sio poa. Yani Kelvin anafurahia kinoma na Tasha, mtoto wa kishua kamuelewa mwenetu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ilikuwa ni fulu buruda tu. Wakija mtoni buruda zinaendelea kuwa kama zote kati ya Tasha pamoja na huyu mtoto wa kishua. Oya, ilikuwa sio poa. Na wakirudi magetoni joto ni kali kinoma, usiku akiwa amelala, lakini bibi Tasha bado anampenda kinoma mshikaji. Basi bibi Tasha huwezi kuamini, anamfunika vizuri mshikaji, na bibi Tasha ile anampepea tu mshikaji, yani full haba. Wewe watoto wadogo wanaona wivu. Basi siku ambayo inafuata mshikaji anamwaga Tasha anaenda kazini, na Tasha anamuuliza mshikaji analipwa shingapi, lakini huyu mshikaji anasema analipwa K20. Bibi Tasha anamwambia huyu mshikaji, si bora tu ubaki hapa nyumbani, si bora tu ubaki hapa nyumbani, mimi nitakupa hiyo K20. Lakini mshikaji anasema lazima niende kazini. Sawa, mimi lazima niende kazini. Na basi bibi Tasha ikabidi amruhusu mshikaji ile tayari kabisa, mshikaji anaenda zake kazini. Basi bibi Tasha akamkumbatia Kelvin, anamtakia kila laheri, na mshikaji Kelvin anaelekea zake kwenye mitikasi, anafanya kazi ya uchoraji. Basi bibi Tasha mtoto wa kishua anaendelea kufanya project akiwa na laptop. Bibi Tasha anaendelea kufanya kazi zake na zinamuingizia pesa nyingi kinoma, akiwa hapa magetoni kwa mshikaji akiwa na laptop tu, kwa sababu huyu bibi Tasha anampenda kinoma huyu mshikaji Kelvin. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na huyu dada Tasha anaendelea kupambana, anaendelea kufosi, anafanya kazi magetoni kwa mshikaji Kelvin, na maisha ni magumu kinoma, lakini dada Tasha anampenda kinoma huyu mshikaji Kelvin. Sasa leo mara ghafla huyu dada Sofia akashangaa anamtafuta rafiki yake Sophie, hamuoni, na ndipo anakuja mazingira ambayo Tasha anaishi. Basi Sofia anashangaa kinoma, yani wewe Tasha wakishua vile umekuja kuishi na mshikaji huko magetoni, Tasha, kwa nini lakini? Basi huyu dada Tasha anasema umshikaji, wewe hujui anachonipa. Huyu rafiki yake anamshangaa kinoma Tasha. Tasha unakaeje kama huku wakati wa Tasha wakishua? Lakini Tasha anamwambia huyu dada Sofia, wewe haujui Kelvin ambacho ananipa. Wewe hauwezi kukaa kama hivi huku. Tasha, wewe hauwezi kukaa kama hivi huku. Tasha, itabidi urejee mjini. Lakini Tasha anasema mimi nampenda kinoma Kelvin na wewe haujui anachonipa. Basi bibi Tasha amesema amesharidhika kuishi na Kelvin kwenye mazingira haya. Na basi baadaye Kelvin anarejea na Kelvin pamoja na Tasha wanaendelea kufurahia kinoma. Kelvin anasema amechelewa kurudi kwa sababu kule kazini alipata kazi ya ziada, na basi jumla akapata 30,000, lakini anamwambia kesho nataka nikakuoneshe surprise Tasha. Na Tasha anasema surprise gani? Mshikaji anasema kesho nitakuonesha, wewe tulia, kesho nitakuonesha surprise Tasha. Basi kweli leo Tasha analetwa mitaa hii na Kelvin. Mara ghafla Kelvin anakuja kumleta Tasha kwenye huu mjengo. Basi Kelvin anamwambia Tasha, sikia nikwambie kitu, mimi nilikuwa naigiza kama ni maskini, lakini mimi huu mjengo ni wa kwangu, mimi nina maisha mazuri kinoma Tasha. Nilifanya vile makusudi tu ili nimtafute mtu sahihi kwenye maisha yangu, kwa sababu hapo nyuma wasichana wengi walikuwa wanakuja kwangu kwa sababu ya pesa tu, lakini bibi Tasha nimegundua wewe unaweza kunipenda hata nikiwa maskini. Mimi naondoka basi. Lakini mshikaji anamwambia Tasha usiondoke, umesikia Tasha, mimi nakupenda hivyo ulivyo, sawa? Wewe umenivumilia mimi, nimeigiza kama maskini, umenipenda. We Tasha unanipenda kweli mimi, we Tasha unanipenda kweli mimi, mimi naondoka. Tasha sikia, usiondoke. Tasha samani kwa kuigizia kama ni maskini, lakini Tasha nakupenda kweli, usiondoke eti. Na basi mshikaji anamwambia anahitaji kumuonesha bibi Tasha surprise, na basi mshikaji anakamata pete, anamwambia yuko tayari kumuoa Tasha. Na basi bibi Tasha alifurahia kinoma na mshikaji Kelvin alifurahia kinoma, tayari ameshampata mtu sahihi. Aliigiza kama vile ni maskini, kama vile ana maisha ili ampate mtu sahihi, na kweli amempata mtu sahihi huyu bibi Tasha. Na basi Kelvin anamkaribisha bibi Tasha hapa mjengoni. Hawa wawili wataishi kwenye mjengo wa kitajiri kati ya Kelvin pamoja na Tasha. Na basi maandishi yanapita na filamu inaisha. Guys, kumrazi huyu mshikaji tajiri jina lake anaitwa Duke, lakini nimetumia jina la Kelvin kimakosa, lakini huyu mshikaji tajiri jina lake anaitwa Duke. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Na hii ni time ya kusoma komenti yako, na hii ni time ya kusoma umbea wako kuhusiana na topiki ambayo niliuliza, eti ikitokea umepanda daladala halafu konda akasahau kukudai nauli, je, utamkumbusha? Komenti ya kwanza anaitwa Kani, anasema kwa kweli mimi nitajizima data, sitampa. Vipi wewe utampa au? Big time kwako Kani. Na huyu anaitwa Pil anasema tu ndio Mr. Roboti. Na huyu anaitwa Yasini anasema mimi roboti nitafanya kama nimempa. Big time kwake. Na huyu anaitwa Amina anasema mimi nitamkumbusha. Big time kwako Amina. Na huyu anaitwa Vumilia anasema mimi siwezi mkumbusha, nitajizima data halafu naondoka. Big time kwako Vumilia. Na huyu anaitwa Salum anasema tu iko poa sana. Na huyu anaitwa Denmark anasema nimkumbushe mimi ni Alam. Big time kwake Denmark. Na huyu anaitwa Dia Francis anaweka tu hizo kopa halafu anasema Mozambiki. Big time kwake. Na huyu anaitwa Salim Ali anasema naweza. Big time kwake. Na huyu anaitwa Farida anasema tu nzuri sana. Na huyu anaitwa Justin anasema tatizo wengi watasema ulitaka kumuibia, ila mimi nitatenda wema niende. Big time kwake Justin. Na huyu anaitwa Nusra anasema siwezi, maana Mungu anampa mtu riziki kwa njia nyingi. Haya, big time kwako Nusra pia. Na huyu anaitwa Farida anasema wa kwanza leo nipeni tu like zangu. Na huyu anaitwa Priska anasema wanaume wana majini. Haya, big time kwa comment yako Priska pia. Na huyu anaitwa Happy Cobra anasema kwa mimi inakuwa imeisha hiyo baba. Big time kwake. Na huyu anaitwa Siombwa, na Siombwa anasema hawezi kumkumbusha, maana yake mara nyingi anawaachia chenchi zao. Big time kwake Siombwa. Na huyu anaitwa Omari, big time kwako Omari. Na huyu anaitwa Ilhat anasema mimi nacheka tu leo. Big time kwake. Na huyu anaitwa Ragos anasema roboti umetisha. Na huyu anaitwa Alini anasema tu ndio. Na huyu anaitwa Nafi, big time kwa komenti yake. Na huyu anaitwa Poniaga anasema tu kaka roboti, kwa kuwa umesema nidondoshe umbea, mi sina. Na huyu anaitwa Norbert TZ anasema movie yoyote akiwepo huyu jamaa Clinton Joshua inakuwa ni nzuri. Basi big time kwake Nobody TZ. Lakini pia huyu anaitwa Alex Obedi anasema mi siwezi mkumbusha. Big time kwake pia Alex Obedi. Na huyu anaitwa Safari Photo anasema mi siwezi mkumbusha. Big time kwake. Na huyu anaitwa Mariam anasema mi nitamkumbusha tu, kula haki ya mtu Mungu hapendi, ni haramu. Big time kwake Mariam. Na huyu anaitwa Asumani anaweka tu hayo maua. Aline, big time kwa kopa zako pia. Na huyu anaitwa Malse anasema siwezi mkumbusha. Na huyu anaitwa Anchera anasema tu hapana. Na huyu anaitwa Kona Tatu anasema kwa mjibu wetu Kibongobongo hawezi kumkumbusha. Big time kwake kona tatu. Na huyu anaitwa Jennifer anasema sijaelewa mimi, big time kwake. Na huyu anaitwa Hawa anasema tu nitamkumbusha. Na huyu anaitwa Evodius anasema kwa kweli kaka Robotingwa mimi siwezi mkumbusha, na nikishuka nachukua soda najipongeza. Big time kwako pia Evodius. Lakini pia Shapata, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Nishime anasema hakuna vya kumkumbusha, tayari ni bahati. Na huyu anaitwa Momo JR anasema ndio nitamkumbusha, maana haki ya mtu lazima apewe. Na huyu anaitwa Furaha anasema wanasema ubaya ubwela. Na huyu anaitwa Ni, achana naye ni bodaboda huyu. Lakini pia anaitwa Sara huyu, comment inayofuata anasema nitampa kwa sababu shilingi 700 inaweza kunizuia baraka zangu. Na huyu pia anaitwa Ana anaweka tu hizo kopa. Na huyu pia anaitwa Mary anasema mimi binafsi nitamkumbusha, maana huwa sili jasho la mtu. Na huyu anaitwa Mwanamvua anasema simkumbushe Robotingwa. Na huyu anaitwa Fauka anasema hatari, unajua kutupa mautamu. Na huyu anaitwa Na Nasor anasema mimi silipi, maana wale jamaa ni wezi, dawa ya moto ni moto. Na huyu anaitwa Ragos anasema Roboti umetisha. Na hii ndiyo comment ya mwisho kwa siku ya leo. Lakini kama hujadondosha umbea, hebu dondosha umbea kwenye hii topic ya leo. Eti ikitokea umepanda daladala lakini kondakta akasahau kukudai nauli, je, utamkumbusha? Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Bye bye. I'm out here guys.